Hii ni mara ya pili anapigwa mheshimiwa mwenyekiti. Na mwenyekiti amepigwa na vijana tu wa hapa karibu boma ya Saningo na wanafahamika. Lakini hatua za kisheria zilizochukuliwa yani imeonekana kama swala la kawaida. Je, ni nani atasubutu kugombea uongozi katika kitongoji hiko kama viongozi wanapigwa? Je, kama mwenyekiti tu wa kitongoji aliyewekwa chini ya ulinzi, ni nani mwingine asiyewekwa? Tukisema ulinzi umeimarika kwenye kata ya Moivo, si kweli, ni uongo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wale waliopiga Ima mara ya kwanza, ile kesi ilienda wakafungwa miezi 6. Sasa huyu ambaye aliyempiga leo nadhani wewe unamfahamu. Kama unamfahamu basi naomba ushirikiano wako, na mimi sasa hivi niombe timu kutoka kwa upande wa CCID aidha Arumeru au mjini, kwa sababu nina urafiki nao katika utendaji wa kazi ndani ya eneo hili, tuambatane mpaka hilo boma ili tuweze kukamata watu wachukuliwe hatua kama wale waliofanya mwanzoni. Si sahihi unavyosema kwamba ndani ya kitongoji hiki au ndani ya kitongoji ya Iloriti hakina usalama, ni uongo.
Ni wananchi wa kata ya Moivo wilayani Arumeru mkoani Arusha wakieleza changamoto zinazopatikana katika kata yao ikiwemo uuzaji wa madawa ya kulevya kama bangi, mirungi na vijana kucharanga watu mapanga. Askari wa kata ya Moivo ametoa wito kwa wananchi wa wilaya hiyo ya Arumeru kushirikiana ili kuwachukulia hatua watu wanaofanya uhalifu pamoja na kufanya malezi mazuri kwa watoto. Nao wananchi wa kata hiyo wameshangazwa kwa kile kinachosemekana wahalifu wamekuwa wakikamatwa na kuachiliwa bila kufuata taratibu na sheria za kimahakama.
Ni mkazi wa Sama. Mimi nashukuru sana kwa ajili ya yote yaliyozungumzwa na hasa swala la kituo cha polisi. Lakini wakati mchakato unapofanywa wa kituo cha polisi, nilikuwa naomba viongozi pamoja, tunajitahidi kwa kiasi fulani, tuangalie vijana walioko katika maeneo, kwa sababu ni watoto wetu wanafanya uhalifu, wajukuu zetu ndio wanaofanya uhalifu. Na nakiri kabisa kwamba kinachosababisha zaidi kuwepo na uhalifu ni watu kuwa hawana kazi, na zaidi ya yote ambacho ni kero sana katika eneo letu, karibu kata nzima, ni madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yamekithiri. Maana kuna watu wataalamu sasa hivi hata kama mengine anazuiwa, kuna namna vijana wanatengeneza chemicals fulani ambazo wanawauzia wenzao kwa ajili ya ulevi, ikiwepo na bangi. Tumejaribu sana na balozi mwenzangu hapa, kuna vijana walikuwa kwenye banda fulani ambalo liko jirani, wanauza hadharani pamoja na mirungi. Hivyo basi, wakati tunafanya michakato hiyo ili tupunguze labda hiyo swala la uhalifu, tuangalie tutafanyaje swala la madawa ya kulevya.
Bwana Elias Negisa Laiza ni mwenyekiti wa wazazi tawi la Inkiloriti. Kwa masikitiko makubwa mheshimiwa mwenyekiti, nasimama tu kusema kwamba hivi jana tu usiku mwenyekiti wetu wa kitongoji amevamiwa na kukatwa mapanga. Kwa hiyo tunazungumzia swala la ulinzi, basi kwa sababu tunafanya mchakato wakiwa na kituo cha polisi, naomba sasa swala hili la mwenyekiti huyu kupigwa mara kwa mara, naona sasa labda chama na serikali lishukulie swala hili kwa uzito, kuangalia jinsi gani ya kushughulikia swala la mwenyekiti huyu. Maana si mara ya kwanza, hii ni mara ya pili mwenyekiti huyu anapigwa. Na tunapozungumzia mwenyekiti ni kama ni kijiji kizima kimepigwa na sio Emmanuel Mole ndiye amepigwa. Kwa hiyo kimsingi mimi nasimama kwa masikitiko makubwa na uchungu mkubwa kwamba kamati ya ulinzi na usalama wa kata hii ifanye kila liwezekanalo kujua ni kitu gani au ni hatua gani itakayochukuliwa kwa ajili ya mwenzetu huyu aliyeumizwa na kukatwa mapanga na leo yuko kitandani. Hii ni mara ya pili anapigwa mheshimiwa mwenyekiti. Na mwenyekiti amepigwa na vijana tu wa hapa karibu boma ya Saningo na wanafahamika. Lakini hatua za kisheria zilizochukuliwa yani imeonekana kama swala la kawaida. Je, ni nani atasubutu kugombea uongozi katika kitongoji hiko kama viongozi wanapigwa? Je, kama mwenyekiti tu wa kitongoji aliyewekwa chini ya ulinzi, ni nani mwingine asiyewekwa? Tukisema ulinzi umeimarika kwenye kata ya Moivo, si kweli, ni uongo. Kila siku watu wanakatwa mapanga, tunasikia wananyang'anywa simu, tunasikia. Ni mikakati gani atakayeweka huyu kama askari wa kata katika mtaa huu ili kuhakikisha kwamba uhalifu huu unatoweka?
Rudi tena pale pale kwenye swala zima la malezi ya vijana wetu. Katika swala la upanuzi wa barabara mimi nilikuwepo. Kulikuwa mgogoro mkubwa sana mpaka ikatokea hatua nikamchukua mtu mmoja nikampeleka polisi Na kuweza kumfungulia kesi kulingana, kwa sababu ile barabara si ya Makwata wala si ya Emmanuel, ni barabara ya Ilkiloriti kwa faida ya Ilkiloriti. Kwa hiyo kutokana na tatizo hilo pia mwenyekiti akasema mimi hapa naweza kazulika kulingana na tatizo kama hilo. Tulikuwa na mheshimiwa tarafa na tukaweka mikakati kwamba kama hali hiyo itatokea tunaona tutajipangaje. Mimi nadhani kulingana na hichi kimeshatokea, hao huyo aliyefanya sio mtoto wa mbali, wala si kwamba ametoka mbali, ni kwetu humo humo. Kwa hiyo tunapozungumza swala zima la namna gani kuweza kumpata, mimi nadhani ushirikiano mkubwa unauanzie hapo. Uanzie hapo, na nimeshasema kuna intelligence yangu tayari nimeshasambaza wako huko mtaani kuona ni namna gani tunaweza tukambaini huyo mtu. Lakini pia naomba ushirikiano wenu, kwa sababu huyu hajatoka mbali. Mheshimiwa, baada ya kupata, nikishapata tu ni nani aliyehusika, nitakueleza na hatua za kisheria kulingana na kesi iliyoko kituo cha polisi mjini Kati. Tutampeleka hapo akakabiliana na kesi yake hiyo ya kujeruhi. Na kingine labda niongeze swala zima la madawa ya kulevya. Tunapozungumza madawa ya kulevya, madawa ya kulevya hakai nayo Mheshimiwa Severo nyumbani, bali ni watoto wetu tunatambua. Mimi niko ofisi ya kata, mnashindwa nini kunipa taarifa ya msingi? Kwa sababu jua mimi nimekuja hapa, lengo kubwa la kwanza kubwa uelimishaji. Kweli natumia juhudi kubwa sana kuweza kufikisha elimu. La pili, haijanitoa polisi wangu, ninafanya kazi ya ukamataji kama pale inapobidi kukamatwa mtu atakamatwa. Sasa basi, hizo taarifa mnapozileta hapa ofisi ya kata na mkaniambia afande pale kuna 1 2 3 4, sisi tuna utaratibu wa operation mbalimbali. Uzuri nina mahusiano mazuri na kituo cha polisi kati, mahusiano mazuri ninayo na kituo cha Ngaramtoni na pia hata Usaliva ambako ni kituo changu cha kazi. Kwa hiyo ninaomba wananchi, hili tunazungumzia la bangi na nini lisiwe kwenye midomo tu, kwa sababu huyo mtoto hatoki mbali, anatoka miongoni mwetu. Na unategemea Makwata mimi natoka huku na yani niende nikambaini mtu sehemu fulani anafanya jambo fulani, ni kweli inawezekana? Ninaomba ushirikiano wenu. Hilo swala mkinipa mimi taarifa na mkanipa watu, mimi kwa siri sitokwambia wewe nani mama fulani ameniambia 1 2 3, bali nitachukulia hizo taarifa zitafanyiwa kazi. Kunakuwa na operation za mara kwa mara. Kama USA ni mbali, nitaomba OCCID wa mjini anisaidie kufanya operation juu ya eneo fulani ambalo ni changamoto hiyo. Mimi nadhani tuweke ushirikiano mkubwa wa taarifa na ushirikiano mkubwa wa kutanabaisha wahalifu na viashiria vya uhalifu ndani ya maeneo yetu. Wale waliompiga Ima mara ya kwanza, ile kesi ilienda wakafungwa miezi 6. Sasa huyu ambaye aliyempiga leo nadhani wewe unamfahamu. Kama unamfahamu basi naomba ushirikiano wako, na mimi sasa hivi niombe timu kutoka kwa upande wa CCID either Arumeru au mjini, kwa sababu nina urafiki nao katika utendaji wa kazi ndani ya eneo hili, tuambatane mpaka hilo boma ili tuweze kukamata watu wachukuliwe hatua kama wale waliofanya mwanzoni. Si sahihi unavyosema kwamba ndani ya kitongoji hiki au ndani ya kitongoji ya Ilkiloriti hakina usalama, ni uongo. Mimi nazungumza hivyo kwa sababu nina kipimo cha kuona ni namna gani kitongoji kinaenda sawa. Kwa hiyo kwa mazingira ya kawaida matukio yote ambayo ya kuhatarisha kama mauaji na uvunjaji na kadhalika, hayo ni matukio ambayo viashiria vigumu sana ndani ya eneo husika. Lakini kwa matukio mengine ambayo yanayotokea madogo madogo, wizi na kadhalika, hayo ni malezi yetu. Turudi kwenye malezi, turudi kwenye malezi ya watoto wetu. Anayefanya pale sio mtoto wa mtu mwingine, wala sio mtoto anayetoka Unga Limited akaja anakesha mchana kutwa pale. Mheshimiwa, ukienda Ilkiloriti, ukianzia pale ofisi ya kijiji, ukishuka pale kwa duka la mikate mpaka chini kuna kiduka fulani hivi wanauzauza pombe pale, atoki mtoto kutoka naniu Ngaramtoni kuja kukaa pale. Na pale mimi nikipita huwa nakemea hapa mwishi, kama unakaa kwenye duka kwa mazingira haya na haya na haya na haya, lakini watoto wetu wenyewe. Kwa hiyo kwa jinsi ya matukio yanavyotokea haya madogo madogo, ni malezi ndani yetu sisi. Hebu tujitahidi kugeuka kwenye malezi, kwa sababu polisi sio sehemu ya kusema kwamba eti swala la malezi nikadili nalo mimi nanyooka kama huyo ambaye aliyekamatwa na akafikia, waliokamatwa wakafikia hatua wakafungwa miezi 6 kutokana na tukio walilofanya. Kwa hiyo sasa na matukio yote mimi nadili nayo tutadili nayo kwa staili hiyo. Huyu mheshimiwa unamjua huyo mtu, hiyo familia unaijua, naomba ushirikiano wako ili niweze kufanikisha hili kabla jua halijazama.
Naitwa Bill Halaiza, ni balozi shina namba 7 Sama.
Lakini mimi nataka niungane na askari wa kata kusema kwamba sisi wenyewe wazazi turudie watoto wetu, tuangalie wanayoyafanya ili tuweze kujenga. Maeneo niliyoko mimi ya Sama ni maeneo hatarishi kuliko tunavyoongea hapa. Kuna kijana wa boma ninaloishi amekatwakatwa mapanga zaidi ya miezi 3 sasa. Baada ya kukatwa mapanga alipelekwa polisi, akapewa PF3, akapelekwa hospitali, akatibika. Lakini baada ya hapo lile swala lilienda mahakamani na wale vijana waliomjeruhi yule bwana walijulikana, lakini kwa muda mfupi sana wameenda tu mahakamani mara moja mara mbili, tayari wameachiwa. Wanavyoachiwa wanarudi humu humu tulipo. Sasa kama mimi kama kiongozi, yawezekana nilimpointi mtu nikasema huyu hapa ndiye aliyefanya uhalifu, lakini kabla hatujachukua muda wowote yule mhalifu unakuta kwamba kule ameachiwa, hata kama ameenda magereza mwezi miezi miwili, anarudi uraiani. Anaporudi uraiani, na mimi ndio niliyempointi, usalama wangu uko wapi? Kwa hapo ina maana hakuna usalama kabisa. Na baada ya hapo kuna maeneo yapo kwetu ni kitovu kabisa kabisa cha waizi ya wao vijana wadogo wadogo, yaani hawafichiki. Juzi tu hapa kama wiki moja na nusu iliyoisha, mmoja aliruka juu ya bati akaenda katumbukia kwenye banda la kuku. Kuku wanaoenda kufia ni kuku wanne, hata sio watano. Amekatwakatwa mapanga, lakini dakika za mwisho, kwa kuwa tunamjua ni wa boma letu, ni ndugu yetu, hatumchukulie hatua. Kwa hiyo yani amepishwa njia hivi kidogo, akakimbia. Alipofanikiwa kukimbia, ndio salama yake ikawa pale. Yule kijana yani hatulali, sio wiki, sio mwezi, sio siku, matukio ni ya kila siku. Tumechoka. Mimi hata sasa hivi nikikutana naye, wasichana wenyewe wengi sasa hivi hawa wasichana wa mtaani ndio wanaokuwa wanatembea na wale vijana waizi kuwapa maelekezo. Mtu unakuja unagongewa, labda hili geto ni la wasichana, msichana anakuja anakugongea mlango, ukifungua unavamiwa. Kuna wasichana wa shule wanakaa kwenye hiyo kambi ya waizi, walikuja usiku saa 10 kunigongea nyumbani kwangu. Kilichotokea pale ni binti amekuja akagonga mlango, mlango ukafunguliwa. Alipofunguliwa wale wavulana wakamvamia yule binti wakiwa wanne. Bahati nzuri mwenye nyumba alikuwa yuko macho ya kulala, ndio sasa akatoka nje akapiga filimbi, wale wanafunzi wakasaidika. Kwa maana hiyo mimi ninachoomba, tusigombane na viongozi, hata huyo askari wetu wa kata hatuna sababu ya kufanya vita naye wala kumchukia. Tujaribu kufanya ushirikiano, maana mimi sasa hivi ninavyozungumza kwa hawa wa jirani kwangu ambao ni waizi, kweli sikuwahi kuripoti kwake. Kilichotokea, wakifanya uhalifu wanakamatwa, wanapelekwa labda Central, Central kule mahakamani, mahakamani magereza, mwezi wanarudi nyumbani na kuja kumlaumu huyu hapa, yeye kakosa nini? Labda hajapata taarifa zozote au hajui chochote. Kwa hiyo swala la msingi turudi tujenge kwa pamoja, lakini eneo langu ni bovu, ni bovu, na watoto ni wa hapo hapo majirani zangu, sio kwamba ni wa mbali.
Hii ni Swahili Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.